Siku hii ya Mungu Disemba tariki 4 kwenye kituo cha kulinda yatima ilikuwa ni furaha na cheko na mchezo na kufurahi pamoja. Hii ni baada ya marafiki wake Cicino Mrembo na wengine kuungana mkono na kwenda kujielekeza katika kituo kinacholea watoto yatima pia na wale ambao waliachwa na wazazi kabla bado umri haujakuwa. Katika lengo hii, katika tumisheni hii, marafiki wake Cicino walileta chakula mbalimbali, mavazi, samaki, mkate, unga, pia hata na mchele. Hii katika lengo tu ya kusapoti na kuunga mkono watoto ambao wasiojiweza. Kwa upande wake, mumiliki wa kituo hiki cha kulelea watoto mayatima ameendelea kushukuru kazi ambayo marafiki wake Cicino wanaendelea kufanya, huku akiwatakia baraka na kusema ya kwamba kidogo ambao wamepana ni nyingi, huku akiendelea kualika watu wenye moyo mwema kufanya kama vile alivyofanya Cicino na marafiki zake, akiwaongezea tena kicheko na kuwapa matumaini ya kuishi.
Tunajaa na furaha kubwa sana juu muko parmi les rares. Mungu tu ndio mwenye iko na venye anaweza bapatia, shie hatuna vitu tunaweza balipa. Bref, sasa vile nimeweza kuambia tuko na batu 57, 57 enfants bakutoka kuma intérieur, bakutoka Beni, Butembo, bakutoka Mwenga, Shabunda, Kalehe, Fizi, Kabare, Ninja kule Kamisimbi, Ijwi na mahali pengine.
Katika tu hali hii ya kuwasaidia watoto hawa, marafiki wa Cicino na watoto hawa walichukua muda wa kucheza mziki pia na kufurahi pamoja na kubadilishana maneno na kusikiliana hali. Na huku Cicino Mrembo amesema ya kwamba hii tu siyo ya kwanza ama haitakuwa ya mwisho, bali itakuwa ni mara kwa mara.
Ni apostolat tu, tunekalaka pamoja, tunazungumza namna ya apostolat. Tukishafaulu, wakati kisha ruhusu, pale tunaenda kufanya apostolat. Mungu ametusaidia, tumewezeshwa kufika hapa. Tunashukuru kwa mapokezi, na tusikue tu ba kwanza au ba mwisho kupokea hivi, mpokee na wengine. Hatuna mingi ya kusema, tutashukuru kwa kutuunga pamoja na watoto wetu. Ya kwanza kufika na haitakuwa ya mwisho kufika. Hatukukuwa na mengi ya kuwatolea, hii ambayo tumewatolea muipokee kwa moyo mzuri. Mwenyezi Mungu akipenda, tutarudia kwa siku ambazo zimekuja.
Kwa upande wa watoto hawa hawakuwa na neno nyingine ya kusema zaidi ya kusema asante. Utafahamu ya kwamba si ya kwanza mchekeshaji huu wa hapa mjini Bukavu kufanya kazi hizi. Ni kama vile siku zilizopita alitembelea hospitali ya huko Saint-Mathieu pa Essence, na kitu ambacho Cicino ameahidi ya kwamba hii itaendelea kuwa mara kwa mara, kuendelea kuwasaidia wale ambao wasiojiweza pia na wanyonge.